Siku moja nitahubiri roho ya unafiki kanisani. Nitapika misumari mpaka kitaeleweka. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, huyu mzee akabaki pale miaka 38. Maandiko yanasema familia yake ikamleta ikamtupa pale, ikamwacha, ikaenda. Sasa mzee hakuwa anajua kila ujanja yote kwa inafanyika pale. Hakuwa na nguvu, hakuwa na mtu. Ndugu, hata unabaki peke yako kwa hii dunia hii, baki fasi ya muujiza yako, Mungu atakutembelea. Usikate tamaa. Usiseme kanisa ovyo ovyo. Uko na kanisa ambayo unaweza kwenda maisha yako yanaharibika yote, inaharibika kabisa. Uko sawa lakini haulale tena. Mwili yako inaharibika, makanisa ziko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fanya mkono hivi kama tuko pamoja. Ambie mwenzako address yako ni wapi? Amswali mzuri akwambie, anakwambia nini? Kama ni hapa tawa mimi ni hapa. Address ni wapi? Address yako ni wapi? Mnakuwa wabubu. Bwana asifiwe sana. Mwambie uko na address. Hii Mungu atafute mfalme ya maana atatawa Israeli. Inabidi amtafute wa address. Daudi asema enda kwa nyumba ya Isai. Kuna mtu pale na mchagua mfalme. The address. Address yako ni nini? Na baba yako ni nani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kama kuna roho kwa maama, kwa hangaika hangaika, hii wewe leo tunaitoa kwa jina la Yesu Masia. Maandiko yanasema kwamba mkuwe makini wakati unaishi na wakati wa mwisho. Hata unasikia sasa Kristo yuko kule, msiende. Yuko kule, muujiza yuko kule, huyu ni nabii wa kweli, anafanya hivi watu wanaanguka, usiende. Baki kwa amini fasi kwa. Amini ambaye sema uko hapa. Amini tu hapa. Haleluya. Amini. Unasikia mchungaji mwingine, nabii mwingine anatoka huko, anakuja hapa, huyu nabii akifanya moto nashuka. Maandiko yanasema kama baba atashuka, atafanya muujiza mimi mpaka kwa alike moto shuka. Mimi siendi. Na riziki na inaona napata hapa. Inanitosha. Haleluya. Uko na uhakika gani ni mtu wa Mungu kweli? Mimi ambaye nasimama mbele zenu, nafikiri wananifuata kwa mitandao. Kanisa ndio ikanipeleka inaunganisha na kuzimu. Kanisa. Si nje, kanisa, ndani ya kanisa. Ukuwe makini makanisa leo. Haleluya. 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 Maandiko yanasema kwamba huyu mzee akakaa pale miaka 38. Imagine mwaka moja, miaka mbili, eko pale 38. Hajaama. Manake pale bako na matusi, bako na mzarau, mimi anatulia. Wewe leo kidogo tu ama ni sema kidogo hapo kwa sababu wewe imbwa Yesu unaama. Kanisa hii ya Dudua anaita kama mtu wa ufaya kama ni wapi anaanza kutoka hapa kanisani. Sitakuja tena huko. Amen. Roho ya kuvumilia. Inabidi kuwa na roho ya kuvumilia ili ufanikiwe, upate kile ambacho unataka. Kama roho ya kuvumilivu haiko ndani yako, hauwezi kufaulu kwa maisha yako. Mzee akavumilia. Wakakuja pale, malaika akashuka akachemsha tu kama kawaida tupu, balanguka ndani, akapona. Mzee yuko pale. Anaenda malaika wa benyewe. Kimya inatawala kwenye kisima. Huyu mzee ako tu pale. Lakini hii siku maandiko yanashuhudia kwamba malaika akashuka akachemsha maji akaenda wakupona akapona. Mzee akalala pale kwa kiti yake, kwa murago yake pale pembe ya kisima. Hakuwa peke yake. Sikia, bakoa watu mingi sana. Maandiko yanashuhudia kwamba bakoa wingi sana sana, lakini kilini ambayo kile, kuna kitu ambacho kikaendelea.
Wakati alikuwa analala, maana yake kwa jioni hakuwa tena movement yote ya maji ya uponyaji, hakuwa tena kitu. Sasa wanasubiri tu wakati mwingine. Yeye alikuwa analala tu. Ghafla tu haya maji. Fanya mkono hivi. Mtu wa Mungu sikia. Haya maji. Maji ni Mungu mzima. Nani yuko pamoja mimi? Maji ni Mungu. Akamwambia mwanamke nini? Wasamaria. Mimi ni maji ya uzima. Ukinikuwa hata kufa tena na kiu maji. Si ndio? Maana yake Yesu ni maji. Haleluya. Haya maji wakati ya jioni ika change, ikachukua mwili ya wanadamu wakati ya jioni. Sikia, Mungu hii akuja kwa maisha yako hawezi kuja mapema, anakuja wa mwisho. Wakati wewe unakata tamaa ndio anakuja sasa kuleta msaada kwako. Mzee akawa anakata tamaa, analala jioni, haya maji ikachukua, ikageuka kwa mwili ya mwanadamu, ikatembea kwa address ya mzee. Haleluya. Ikafika pale, mzee akutambua kama ni maji. Haya maji ambayo walikuwa wanasubiri malaika achemusha mtu angoe ndani muujiza. Haya maji sasa ilikuwa mwanadamu, ikamwendea mzee kwa address yake. Ikamuuliza, vipi, unataka kuwa mzima? Sikia mzee hakutambua huyu mtu, hakutambua yeye maji. Anasema sina mtu kumtia maji. Mimi mbele la maji. Maana yake nini? Pale mkono hivi. Kuna watu ambao wanakuwa mbele za Bwana lakini wanashindwa kuambia kueleza Mungu shida yake. Anakuja mbele za Mungu lakini anazubaa mbele za Bwana. Analeta masababu. Mungu hana haja kwa sababu yako. Akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Sikia mzee, mimi sina mtu wa kunitoa maji. Bingine kuna watu yao wanamatupa. Mimi sina mtu. Ya nyamaza. Sitaki kujua sababu yako. Uko na mtu, siko na mtu. Mimi mwenyewe ni mai ya uzima, mai ya uponyaji, niko mbele zako. Sikia, chukua mrago wako, simama na ende. Haleluya. Haleluya. Muuliza mzee kwa kipekee. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kuvumilia. Mungu akaona huyu jamaa anavumilia pale. Inabidi mimi maji nivale mwili ya mwanadamu, niende mtendee, nitendee mzee kwa address yake, nimpone. Bwana sifiwe sana. Sasa chukua mrago wako, simama na enda. Kujiguse, anasimama anatembea. Bwana sifiwe sana. Kuna watu wako kanisani lakini hawajui kutumia fursa nzuri ili Mungu afanye kazi kwa maisha yao. Unakuja ndio sikataa. Unakaa sema muujiza wako ndio sikataa, lakini inaomba sasa wewe ufanye kitu ili Mungu afanye kazi kwa maisha yako. Hello? Inaingia kweli? Inaingia kweli? Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Sasa hata yeye mwenyewe mzee hakutambua ni nani anamponya. Hakutambua. Akamuuliza, unapona aje? Huyu mtu akasema, huyu mtu akaniambia chukua mrago wako enda. Maana yake hajui, haimtambue. Miaka 38 ako kwenye kisima lakini hamtambue mtu. Unaweza kuwa hapa lakini hatambue nguvu ya Mungu ya juu, hamtambui. Kama utatambua uwepo ya Mungu ya mtumishi wa Mungu, utajiconnect bila wewe kuamiliwa na utapokea muujiza maisha yako. Leo huyu Mungu akutembelee. Huyu Mungu akutembelee. Hajaishi shida yako inakawia. Hajaishi unakuja hapa siku yote unaomba lakini magonjwa bado yuko. Haya Magonjwa si kusema Mungu hajapona, atapona, atapona, atapona. Maybe ya magonjwa kwa mwili yako iko na sababu. Mungu ako na sababu kwa maisha yako. Lakini leo atakutembelea. Nasema atakutembelea. Atakuponya. Wacha masababu yako. Jikubali jinsi ulivyo. Ili ufanikiwe kwa maisha, wewe mimi siyasoma, siwezi, hapana. Mungu ili akubariki, angalie level ya masomo yako, angalie madiploma, angalie nchi ambayo unatoka. Akitaka kukubariki yeye anakubariki jinsi uliko. Mkristo wa kweli hapaswi kuwa na sababu. Hello? Mkristo wa kweli hapaswi kuwa na sababu. Kwa nini unaonekana kwa kanisa? Papa, unajua nilikuwa busy kwenye kazi. Masababu uko wa ibilisi wa shetani wewe. Kwa nini unatenda hiki, unafanya hivi, unaiba hivi? Si mimi, papa nilikuwa naipitiwa. Masababu uko wa shetani wewe. Kama dunia leo inapata laana ni kwa sababu ya masababu ya Adamu na Hawa. Masababu si mimi ni mwanamke, mwanamke si mimi ni nyoka. Masababu kuliko sasa unisamee. Bishi hapo, si ndio? Ama aje? Hata kwenye kanisa acha masababu. Kwenye kwaya unachelewa, unakuja tu masababu. Wewe ni wa ibilisi shetani. Sio tu msamaha tu tukoyote basi nere. Nikosa kuja unajua magari, mvua, maji, malaga, ya nini yote hii? Mwanamke, ukitaka kujenga ndoa yako mzuri, acha masababu. Bwana anakushika kabisa mzuri. Una cheat nje. Masababu. Hakuna ananiuliza tu. Kwa nini masababu? Sasa unisamee. Msamaha inafunga kila kitu yote. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho najifunza mimi fire ni msamaha. Sijui kujitetea. Kama kweli niko nakosa, hata mimi washirika na tu mnisamee. Inaisha hapo. Mungu anapenda mtu ambao yeye mwenyewe anajitambua. Si mtu wa sababu sababu. Sababu sababu utafuna milango ya dhambi. Bado malango hapa milango ya dhambi ambayo shetani anafanya kazi. Masababu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Leo Mungu atembelee maisha yako. Mungu akuone jinsi unavumilia mbele za presence yake. Mungu aguse moyo wako. Mungu aone magonjwa, atoshe magonjwa hii, aseme neno moja tu ya magonjwa toki. Simama kwa miguu zako. Napenda nashukuru ya kwanza Bwana. Maybe hii neno ni ya mtu mmoja tu ambaye Mungu ananituma nimwambie mtu mmoja. Huyu mtu mimi sijui kama maybe ni wewe, maybe ni wewe. Inalingana jinsi wewe utaishika neno hii ujiona leo. Hii neno hiyo inakuwa inaona miaka ambao unakauya na shida yako hiyo. Inaona uchungu wa moyo wako miaka yote. Unakuwa kanisani ndio, lakini unalia. Unakuwa kanisani ndio, unatoa sadaka, lakini ukifika usiku haulalaki, unalia. Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Hii neno linakuwa kwa ajili yako. Leo Mungu atakutembelea yeye mwenyewe. Atakutembelea. Lakini wache kwa sababu. Mwambie Baba, niko tayari. Niko tayari. Ambie Mungu niko tayari.
Niko tayari.
Ambie Bwana niko tayari usiku leo.
Niko tayari usiku wa leo.
Unisaidie.
Unifanyie, unitembelee.
Unitembelee. Nateseka kutosha.
Yesu.
Kwa Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Abe Baba, unitembelee.
Baba, unitembelee.
Zama maombi ndugu mpendwa. Mimi usiku leo Mungu atakutana maisha yako. Abe Bwana, niko imani na kutamani wewe unitembelee.
Unitembelee.
Abe Bwana, tembea kwa maisha yangu. Abe Bwana, unitembelee usiku wa leo. Abe Bwana, unitembelee usiku wa leo. Abe Bwana, tembelee shida yangu. Maisha yangu yanakuwa magumu.
Unitembelee.
Bwana tembelea. Bwana nitembelee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Abe Bwana, usiku wa leo unione. Unione kwa address yangu. Unione kwa address yangu. Unitende miujiza jioni la leo. Abe Bwana wa neema, kwa nini naomba bado mateso yangu haikome? Kwa nini naomba bado machozi yangu haikatike? Mungu leo unitembelee na mimi pia. Abe Bwana kutembelee usiku wa leo. Abe Bwana kutembelee usiku wa leo. Abe Bwana kutembelee usiku wa leo. Akikutembelea atakuponya. Akikutembelea atakuonyesha. Atakutembelea, akikutembelea Bwana atakutoa sehemu ambayo uko, atakupeleka sehemu zingine.
Onekana Yesu, onekana Yesu, onekana
Inua sauti yako tu. Abe Bwana yuko mahali hapa. Niko kwenye kisima ya miujiza. Niko kwenye kisima ya maombi. Mungu leo nikutenda maombi yangu, nikutenda muujiza langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, damu ya Yesu ni Mungu wewe. Oh Yesu, Yesu, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu tutembelee.
Baba akutenda muujiza maisha yangu. Sikia. Unaenda kukataa roho ya kuhangaika hangaika, roho ya kuvumilia. Hapana kuvumilia ndoa yako kwa sababu Bwana hana kazi. Hii roho ya kuhangaika hangaika hii. Hii roho ambayo ya kutosha sema muujiza yako. Unakataa hii roho kwa jina la Yesu. Sema nakataa roho ya kuhangaika hangaika. Nakataa roho ya kuhangaika hangaika. Nakataa roho ya kutokuvumilia. Kataa hii roho ya kuhangaika. Kataa hii roho ya kuhangaika. Mtu kuhangaika ni mtu wa shetani. Elewa kwamba shetani hakuwa anahangaika wakati yote. Mpaka sasa hivi shetani kataa kuhangaika. Lakini wewe mtu wa Mungu, wewe sio kuhangaika hangaika. Ame Bwana kataa. Nakataa roho ya kuhangaika. Omba mtu ya Mungu jioni leo. Mimi jioni leo ni yako. Mimi na malaika tu nachemsha maji jioni leo. Ili wapate ponyaji. Nachemsha maji. Maji ni maombi. Maji neno la Mungu. Ame Bwana leo nakataa. Nakataa roho ya kuhangaika. Nakataa roho ya kuhangaika. Nakataa roho ya kukosa subira. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii roho ambayo inanikosesha amani, hii roho ambayo ya kunyangaisha, hii roho ambayo ya kutokuvumilia, nakataa leo. Leo naikataa. Leo naikataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Holy Ghost. Unabadilisha biashara mara ngapi? Business. Unaanza maembe, embe pale atafanya hata mwezi embe haiendi. Mimi naenda kwa samaki. Unaanza samaki pale, hii samaki haiendi. Unayo kwa mitumba, mitumba pale hakuna Krismasi, mango inachelewa. Hii ni roho ya kuhangaika hangaika. Amini Mungu wako, tuna hii mitumba uko nayo. Amini Mungu wako na biashara samaki, Mungu atakuonekania. Haleluya. Sio biashara gani unafanya wewe? Ambie Mungu, leo nakuonyesha shida yangu. Wewe mwenyewe usimame mwenyewe, uiguse na usonge mbele. Uiguse upanue mpaka. Ambie Bwana leo gusa biashara yangu. Panua mipaka yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Alike Mungu na biashara yako. Ambie Bwana amechoka maisha kubadilisha biashara na maisha lakini hakuna mafanikio. Leo Bwana nasimama na biashara moja na kataa kubadilisha badilisha. Mungu hii biashara usimame na mimi. Mungu hii biashara uipanue kwa jina la Yesu. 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 Mtu wa Mungu sikia. Maandiko yanasema kwamba walikuwa kwenye kisima pale. Magonjwa mengi, walemavu, vipofu, watu mashida mbalimbali, walikuwa kwenye kisima. Malaika kwa anashuka anachemsha. Leo nakuwa kuchemsha maji chini ya upako wa mtumishi wa Mungu Dudu. Nachemsha maji mahali hapa chini ya upako yake. Magonjwa yako leo ukizama kwanza utapata uponyaji. Karibia kwa madhabahu. Kama unajua uko mgonjwa, karibia kwa madhabahu. Leo mimi sitakugusa. Leo tunachemsha tu maji. Kama unajua magonjwa au inakaa miaka mingi, sogea tu kwa madhabahu. Hapa tu. Kuja mtu wa Mungu. Shida yako hii inakaa miaka mingi tu, sogea tu hapa. Leo usimame yule tu, usimame tu wewe. Leo disconnect leo. Mimi ni malaika tu. Wewe sasa ukua kwanza, Ili uzame kwa imani, uzame kabisa ili upokee muujiza lako juu ya leo. Kuna magonjwa ambayo inabidi wewe ikataa kwa maisha yako. Kuna vitu ambavyo inabidi wewe vikataa kwa maisha yako. Kwa nini maisha yako yote ni kuhangaika? Kwa nini maisha yako ni kulia kila siku? Kuna vitu vingine ambavyo vinavikataa. Leo malaika akachemsha maji, mtango wa kwanza kwa maji. Kanisa, maybe kuna shida yako ambayo inakawia pia miaka mingi. Shida yako sio shida gani? Uko kwa ndoa lakini unalia kila siku. Lakini neema inakuya, inakuwa chemsha maji ili upate suluhu ya ndoa yako, lakini unajikausha. Mimi sitakuforce. Mimi unatafuta kazi muda mrefu sana. Neema ni yako. Inua tu mikono yulu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya magonjwa inanitesa miaka mingi. Leo, leo niachilie, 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 niachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niachilie, niachilie magonjwa yote, magonjwa yote inakawia ndani ya mwili yangu leo, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, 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 achia maisha yangu, achilia, achilia, leo, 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 toka, toka, achilia maisha yake, achilia, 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 leo ni siku ambayo atakutana na muujiza yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo, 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 Baba gusa leo, pona kwa jina la Yesu. Baimbaji ni vitu vya kawaida tu. Ukiwa tumtumisha Mungu yote anataka kuombea watu. Hii ni kazi ya waimbaji, si mpaka baamie mwimbe, hapana. Kuna mimbo ambayo tunaimbaka inani connect pia na spirit ya Mungu pia. Kila mtu ajue zamu ya kazi yake mzuri. Inua mikono mama yangu. Ama waimbaji manena. Jehova, huyu mama analia kutosha. Leo unatuma malaika yako Bwana kuchemsha maji. Bwana akumbuka mgonjwa huyu akuwa miaka 38, lakini Bwana ukamtembelea kwenye muujiza wako. Haya magonjwa ya mama sio kinachukua miaka ngapi? Kwa neema Jehova anapata mbele za uso yako. Inaachilia neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. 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 Inakemea kila roho, kila pepo ya magonjwa kwa jina la Yesu. Leo ni siku yako uponyaji. Leo ni siku yako uponyaji. Roho ya Bwana itakugusa. Roho ya Bwana itakugusa. Naye magonjwa yataachilia maisha yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo na moyo magonjwa. Leo ni mwisho kwa hii mwili. Leo ni mwisho kwa hii mwili. Leo ni mwisho kwa hii mwili. Toka naenda. Toka naenda. Toka naenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jehova, gusa moja kazi yako. Achilie nguvu mpya kwa maisha yake. Achilie neema uponyaji leo. Achilie neema uponyaji Bwana. Achilie neema uponyaji leo. Haijalishi magonjwa gani Bwana wa neema. Jioni leo nasimama kama malaika. Naamua haya magonjwa yaachie maisha yake. Katika jina la Yesu. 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 Naachilia uponyaji. Gusa roho ya Bwana. Gusa maisha yake. Leo kwa siku ya kumbukumbu maisha yake. Leo kwa siku ya kumbukumbu. Gusa roho ya Bwana.
Nafasi yako ya kugusa. Jehova tembea. Gusa sasa hii mfalme. Haya magonjwa Bwana. Leo tunaweka mwisho wa magonjwa. Toka maisha yake. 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 Toka kwa jina la Yesu. Bwana, nakabidhi mjakazi mwenzako. Unamjua na unajua shida yake. Natilia neema ya uponyaji kama nabii. Natilia neema ya uponyaji kama nabii. Natilia neema ya uponyaji kama nabii. Kwa jina la Yesu ale moto. Natilia moto kugusa magonjwa hii. Natilia moto kuchoma magonjwa. Natia moto kuchoma yote. Kwa jina la Yesu. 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 Chomeka naenda. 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 Chomeka. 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 Chomeka enda. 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 Toka kwa Yesu sasa. Achilia maisha. Achilia. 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 Achilia kwa jina la Yesu.
Na
Achilia maisha yake. Natangaza free maisha yake. Natangaza free maisha yake. Natangaza free maisha yake. Kila mahakama zote inafunga mafanikio yake. Leo, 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 leo kwenye kisima hiki leo, haya mahakama achilia, haya mahakama achilia, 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 toka naenda, toka naenda, toka moto. Natia moto, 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 yaanze kuwaka moto, choma kila madhabahu, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, chomeka naenda, chomeka naenda, chomeka naenda, chomeka naenda, chomeka naenda kwa jina la Yesu.
Kopesana yo boyosali ya mingi bonanga
Hey, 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 hey.
to Jehovah,
Roho Baba hajakubadilika ndiye mfalme.
for he very mighty.
Kwenye kisima elekeza Jehova Jire, ukashuka ukagusa Bwana mgonjwa huyu leo, gusa mama, gusa mama, gusa mama, gusa mama, gusa mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, gusa, gusa, kwa jina la Yesu, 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 chomeka naenda, mapepo yote, magonjwa yote ya kila aina, chomeka, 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 enda, chomeka kwa jina la Yesu, toka, toka, enda, enda, chomeka, enda, chomeka, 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 enda, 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 chomeka, enda, achilia maisha yake, achilia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ale, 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 enda, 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 alifa, natia moto, natia moto, natia, natia moto, ale moto, chomeka, naenda, chomeka, naenda, ale fire, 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 toka.
Osali ya mingi nakoki kobomba te. Pelekebele zualo kumo.
Jehova, gusa Bwana, mtembelee kwenye kisima Jehova, ukatembelee mzee leo ni siku ya mama, akakubali, akakubali, mtembelee, mtembelee.
Yesu osali ya mingi nakoki kobomba elekebele zualo.
Natilia neema, natilia neema, natilia neema, natilia neema, natilia neema, fire, fire, magonjwa yote toka kwa jina la Yesu. Acha maisha yake, achilia, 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 achilia na magonjwa yote, aletoka, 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 toka, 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 go, toka, enda, enda, enda tena maisha yake.
Du jour au jour.
Gusa Roho, Roho Mtakatifu, gusa, gusa Roho Mtakatifu, gusa mjakazi usiku wa leo, gusa mfalme wa amani, gusa El Shaddai.
Ngai nano oyo nanu nazwi mwana ngai Yesu Nzambe na nga deja ebele
Bwana, usiku wa leo ikuwe siku ya kumbukumbu, ikuwe Siku ya kumbukumbu, natilia nguvu zako.
oyo nanu nazwi Ezo rassurer ngai ke Nzambe aratiskebes il
Natilia nguvu zako. Natilia nguvu zako.
aïe
Natilia nguvu zako. Natilia nguvu zako.
somere oyo nanu nazwi mosala te, nayebi sukasuka souffle de vie ezo rassurer nga, car la Bible dit tant qu'on vit, il y a de l'espoir, il y a de l'espoir.
Natilia nguvu zako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa. Kila magonjwa.
Sobre shukabala ayambescobeya il est luska baretebo ayakori ya sauve.
Tie mashaki. Atie mashaki. Atie mashaki. Atie mashaki. Magonjwa yote.
Aïe.
Magonjwa yote. Magonjwa yote. Niamua leo. Yatilie. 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 Achilia. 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 Toka kwa jina la Yesu sasa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka mwili yake. Toka maisha yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natilia moto. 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 Kwa jina la Yesu. Natilia moto. Natilia moto. Kila nguvu za giza, kila madhabahu leo aletoka, aletoka, toka, go, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aenda, aenda, enda, toka kwa jina la Yesu. Sasa toka, toka, tia mashaki, toka, atilia, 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 atilia mashaki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navunja kila nguvu za magonjwa yote. Yote najenga madhabahu kwa hii mwili. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji yako. Pokea uponyaji yako. Pokea uponyaji yako. Pokea uponyaji yako. Jioni leo Mungu akutane maisha yako. Akutane shida yako. Akutane magonjwa yako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho ambayo inajenga madhabahu miaka yote kwa maisha yake, ale achilie maisha yake. Ale achilia. Achilia leo. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia. Navunja kila nguvu za giza. Kila madhabahu ya washirikina yote ambayo anafunga mwili yake, yote ambayo unatesa mja kazi ya Bwana. Leo natangaza uponyaji. Alipokea uponyaji. Alipokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ambayo yanainuka kwa mtoto huyu, kwa mamlaka zote Jehova anaka ndani yangu, nakemea kila magonjwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba Bwana uponyaji. Naomba Bwana uponyaji. Naomba Bwana uponyaji kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yote. Kila magonjwa yote nazama kwa mwili miaka yote, ale achilia. Na kuamua achilia maisha yake. Na kuamua achilia maisha yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.